Bwana, wewe ni mwanafamilia mzuri sana wa Zoa TV. Tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Ukweli ni kwamba tunajua kuna mengi sana ya kupiga story 2 3 4 5, siku zinazidi kukimbia huku tukizidi kuzungumza mengi ya burudani ambayo yanatokea katika jamii yetu ya kila siku. Bwana, tunajua kabisa kuwa Diamond Platnumz bwana anazidi kukimbiza followers pale Instagram, watu milioni 18.2 wanaweza kuangalia sasa kwa haraka haraka ushindani ambao hupo kati ya ndugu yetu Diamond Platnumz pamoja na Wizkid kutoka pale Nigeria. Walikuwa ni watu ambao wanashindana sana, ni mara ya 4 sasa hivi wanapitana, mwingine anampita mwenzake, mwingine anampita mwenzake. Sasa huu ni ushindani ambao hupo, na ushindani huu unatokana na followers, maana kwamba unaonyesha kwa mimi nakuwa na huyu mwingine naye pia anakuonyesha bana, kila siku unaongoza kwa kukupindua. Lakini mara ya 4 sasa hivi Diamond Platnumz naye pia anafanikiwa kumpita Wizkid na kuelekea katika kilele kizuri cha followers ambao wanamfuata pale katika mtandao wa Instagram. Nikiangalia kwa haraka haraka Diamond Platnumz kwa mwaka huu pia, mwaka uliopita amefanya makubwa, lakini mwaka huu pia naye amekuja kwa kasi kubwa sana. Tumeona muziki wake unapigwa na watu mbalimbali, pia tumeona akifanya show mbalimbali nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Ukweli ni kwamba tunajua pale ambapo tunazungumzia vita ya watu hawa wawili ndani ya followers, unaweza kujiuliza inakuwaje mwingine anakimbiza mwingine hivi na hivi. Ni pale ambapo unaona waimbaji wanakuwa kila siku, wanaongeza maarifa, wanaongeza wigo wa kuhudumia watu na mambo kama hayo. Yote kwa yote tunaamini kuwa Mungu anaweza kusaidia. Tukaja tukaona tena wanakuja watu wengine ambao wanaweza kuwapindua wawili hao ambao wanaingia kwenye battle sasa hivi, tunaweza kusema hivyo kwa sababu mara ya 4 sio mchezo. Mara ya kwanza Diamond Platnumz anampita Wizkid, Wizkid naye pia anakuja kujirekebisha anampita Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Diamond Platnumz amempiga kikubwa sana ndugu yetu Wizkid. Lakini tunajua ndugu zetu wa Nigeria huwa wana support game lao sana, yani muziki wao wanaupa support kubwa sana, tofauti na sisi wasanii wetu ndani kwa ndani. Sisi wenyewe kuna namna, kuna mabifu madogo madogo ambayo yapo, sio yale makubwa sana kama ndugu zetu kule Marekani wanaweka beef, beef ni beef mpaka chuma unaweza pigwa muda wowote. Lakini huku kwetu sisi beef ni ya kawaida. Beef mnakutana kwenye sherehe za uongozi za vyama, mnapiga story 2 3, lakini mnaendelea na shughuli zenu za kawaida. Bana, wewe nidondoshie comment yako, niambie, je, kama kwa mtazamo wako baada ya miaka miwili, je, Wizkid anaweza kumkuta Diamond Platnumz au Diamond Platnumz anaweza kumkuta Wizkid? Hilo ndo swali ambalo nakuachia hapo wewe mwanafamilia wa Zoa TV. Dondosha comment yako, nitaidaka hapa na nitahakikisha kwa mambo yanakuwa poa poa tena sana. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV ili tuendelee kujenga familia yenye nguvu na mambo yazidi kuwa mazuri sana tena sana.